Naitwa Johannes John, Love Life Coach, na leo tuna topic ambayo nataka tu share. Leo tunaenda kuangalia kwamba je, unawezaje uhakikishe kwamba ex wako haendi mbali zaidi, ina maana aanze kurudi kwako. Kwa sababu nataka nikwambie kwamba unapokuwa unahitaji kumrudisha ex wako, kama hautoweza kutake control of yourself, yani huwezi ukatawala hisia zako, hauachi kupanic na hufanyi vitendo kama kuombaomba, kupigapiga kelele, kumsumbua mpenzi wako wa zamani, hivyo vyote ukiweza kuviavoid, na maana utakuwa umetengeneza mazingira kwamba arudi. Sasa nataka uweze kuzingatia haya mambo makuu sita ukiwa kwenye process ya kuhitaji arudi kwako. Nataka nikwambie kwamba kitu cha kwanza unachotakiwa kuhakikisha unakifanya, usipanic wala usijaribu kufanya vitu au vitendo ambavyo havieleweki. Kwa mfano kama kupiga simu mara nyingi, kujaribu kumshawishi, kuwatumia ndugu, jamaa, marafiki. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ukifanye kama hautaki kumweka mbali zaidi, you have to take action to gain exposure. Nikiwa na maana gani? Kwamba lazima irejee au ifikie wakati sasa uanze kurudi kwenye hali yako ya zamani, uanze kujipenda, kujikubali, kujithamini, uanze kutafuta namna ya kuwa mtu bora wa thamani ambaye hatotia huruma. Lakini baada ya hapo lazima umweke kwenye no contact period. Usitume kupiga wala kupokea message zake, hata kama alazimishe ahitaji kwenye ile ile process, labda wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hapana, mpaka uhakikishe mwezi umekwisha. Nikiwa na maana gani? Ili ex aweze kujuta, aweze kuumia, aweze kurudi kwako na akiwa na hakika kwamba yes, hapa sasa nimefurahi mtu fulani kunirudisha, lazima awe amepitia maumivu fulani. Usipoweza kumpitisha kwenye maumivu, basi hata kama ukimrudisha ndani ya muda mfupi ataondoka. Lakini baada ya kumweka kwenye no contact period, lazima muda mwingine ifikie hatua uweze kupitia yale maumivu. Najua baada ya kumweka kwenye no contact period mpenzi unayempenda, lazima upitie maumivu. Lazima ifikie hatua kwamba uhisi kama yani mambo hayako sawa. Sasa haya ni mambo ambayo ni lazima uyapitie. Lazima uamini kwamba hii ni njia tu ya mpito, ni kitu ambacho nakipitia kwa sasa, lakini inawezekana kitakwisha kwa sababu hali nzuri inaelekea kufika. Baada ya hapo lazima uaccept ile breakup, ukubali kabisa huyu nimeachana naye. Ukishakubaliana na kitu, na maana kile kitu hakiwezi kukutesa. Watu wanaoumia, wanaoteseka, wanaozidi kuumia na mahusiano ni wale watu ambao hawataki kukubali kwamba nimeachana na mtu fulani, hawataki kukubali kwamba mtu fulani amesema hanipendi. Usipoweza kukubali, na maana kila siku utakuwa unaumia na kitu ambacho hakiumii kwa ajili yako. Lakini hatua ya mwisho, lazima uponye yale maumivu kwa kukaa karibu na watu ambao unawapenda kwenye maisha, wawe ni ndugu, wawe ni jamaa, wawe ni marafiki. Hiyo ni njia pekee ambayo itakufanya sasa uweze kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Na lakini pia unaweza uwe unasoma vitu ambavyo vinakutia moyo. Kama unapenda kusoma vitabu, kusikiliza video ambazo zinakufundisha au zinakuelekeza au muda mwingine zinakufanya ujihisi mwenye furaha. Hiyo ndio njia pekee ambayo itaweza kurudisha na kukufanya sasa uanze kutambua ile thamani yako. Najua unaumia, najua unapitia maumivu makali sana, lakini bila kufanya hivyo, na maana utazidi kuumia zaidi, na yule mtu ambaye ulihitaji arudi kwenye maisha yako huenda asirudi na uishi maisha yasiyo na furaha.
Lakini pia ningependa nikwambie kwamba kama una changamoto yote ya kimahusiano, unahitaji kumrudisha ex wako, au unapitia kipindi ambacho maisha yako unahisi kama ni kama yani bora uondoke duniani kwa sababu ya maumivu ya mapenzi, usisahau kututafuta, kwa sababu ndani ya muda mfupi utatambua thamani yako, utatengeneza mvuto wako, utamrudisha ex wako, lakini maisha yako yataanza kupanda thamani na utakuwa na thamani zaidi ya kitu chochote hapa duniani. Mimi naamini maisha yako usiyatelekeze tu, anza kuyapambania mpaka yarudishe thamani. Na sisi tupo kwa ajili yako kupitia Love Life Academy. Tumejipanga na hakika lazima uwe na furaha. Asante sana, see you on the next lesson.